Mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikwambie kwamba kwa kila hali unayoipitia kama mwanadamu ina sababu yake. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa kwenye safari yetu ya maisha, tumekuwa ni watu ambao tuna kilio kingi, maswali mengi, changamoto tunazopitia. Wengi tumekuwa ni watu tumekata tamaa, tumechoka, tunamlaumu Mungu, hata maombi yetu yanabadilika. Lakini nataka nikuulize, unahitaji kufanikiwa. Ni wangapi ambao waliwahi kufanikiwa bila kushindana? Ni wangapi waliweza kupata kombe bila kuchuana? Unataka kupata medali ya kimataifa, lazima pia uwe tayari kuwashinda wote ambao ulikuwa unashindana nao. Safari yetu ya maisha, tunapofika hatua kwamba tukaona mambo yameanza kuharibika, tumekuwa ni watu ambao tumekata tamaa, tumechoka na tunahisi Mungu katuacha. Badala ya kuomba vikwazo viondoke, badala ya kuomba changamoto zikuache, badala ya kuomba matatizo yaondoke, omba nguvu ya kuyashinda majaribu, omba nguvu ya kuvishinda vikwazo, omba nguvu ya kuzidi kupaa juu ya vikwazo. Faida huwezi ukaipata bila kufanya biashara. Matokeo huwezi ukayapata bila mchakato fulani wa kimaisha. Watu wengi hapa duniani tunaokimbia tatizo huwa siku zote huwa hatupati matokeo tunayoyahitaji, kwa sababu hatuwezi tukafanikiwa kwa kukimbia tatizo, ila tunafanikiwa kwa kulishinda tatizo. Leo nataka upate nguvu mpya ndani ya fikra zako, bila kujali kwa leo unapitia changamoto ngapi kwenye maisha. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapitia magonjwa mengi, changamoto nyingi, vikwazo vingi, kukataliwa sana. Lakini Yesu Kristo ni nini kilichomtokea? Yusufu ni nini kilichomtokea? Danieli ni nini kilichomtokea? Watu waliofanikiwa sana hapa duniani ni kitu gani huwa kinatokea? Watu wengi hapa duniani huwa tunakimbilia kuona matokeo watu wanaoyapata, ila hatusomi ni nini wamepitia. Ukiona watumishi wakubwa, ukiona wafanyabiashara wakubwa, ukiona wanasiasa wakubwa wamefika ile level walionayo, si jambo rahisi, bali unahitaji aidha utumie nguvu isiyo ya kawaida itakayoweza kufikisha kule. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya hayo yote tunayoyahitaji. Ni lini utajitoa? Unaposoma Biblia unasoma kwa devotion. Kuna watu wengi hapa duniani wanahubiri, wana utaalamu na wanajua vigezo, Wana mifano mingi, wanajua taarifa nyingi kuhusu Kristo, lakini Yesu Kristo hayuko ndani ya moyo. Chochote kinachoanzishwa hapa duniani, yeyote utakayemuona hapa duniani anaonekana mwema kwa nje, usikimbilie kumsifu, angalia moyo wake. Je, upo kwa Mungu? Inawezekana ni mtumishi wa Mungu, ni kweli unamwona anahubiri injili ya Kristo, lakini moyoni mwake nia yake ni ipi? Watu wengi hapa duniani tunahisi kama tunampenda Kristo, lakini nia zetu ziko mbali na Yesu, mawazo yetu yako mbali na Yesu, fikra zetu ziko mbali na Yesu. Yesu anakaa kwenye moyo na yeye anachunguza moyo na kujaribu viuno. Kuna vitu kwenye maisha unavifanya ili watu wakusifie. Kuna maisha unayaishi ili uonekane na watu, lakini hayo maisha Yesu yeye hadili nayo. Mwili wako, chochote kinachotokea, uwe ni ugonjwa, iwe ni changamoto, iwe ni vikwazo, yeye Mungu angalie. Anachoniangalia ni moyo wako, na moyo wako ukiwa safi, na maana na mwili wako utakuwa safi. Ndio maana siku moja akasema kwamba jicho likiwa bovu, hata mwili utakuwa uko mbovu, kwa sababu hautoweza kupeleka pale ulipokuwa unahitaji uwe. Maisha ya watu wengi hapa duniani, lazima tujue Injili inasemaje. Yesu akasema, chochote kiungo kinachoweza kukupoteza kwenda mbinguni au kuona ufalme wa mbinguni, bora kichomoe, kikate, kiondoe. Ni bora uingie mbinguni ukiwa chongo, bora uingie mbinguni ukiwa mlemavu, lakini usije ukaishia jehanamu na viungo vyako vyote. Safari yako ya maisha leo, anza kufanya upembuzi yakinifu na wakina. Angalia, je, unahitaji maisha ya aina gani?
Kuwa ni Mkristo jina au kuwa ni mtu ambaye utapata matokeo na mwisho uje kwenda mbinguni. Hatua yako utakayoifanya leo ya kumweka Kristo ndani ya moyo, sio ndani ya ulimi au ndani ya akili tu, ndugu yangu, ndiyo itakupa tiketi ya kuwa mtu mkuu. Mungu Yesu anadili na moyo, hadili na maneno yako. Watu wengi kwenye kuomba tunaomba sana, tunatamka sana, lakini mioyo yetu haina imani, mioyo yetu ina mashaka, mioyo yetu inatembea na maswali kuliko majibu. Leo anza kutembea na majawabu na moyo wako ufanye uwe devoted, ujitoe kwa Yesu Kristo, ndipo utaweza kupata matokeo na kuwa mwenye furaha na kushinda hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.